Swali linakuwa ni kwa nini wanataka sana sana manyang'au kumuua Ibrahim Traore, kukwepa majaribio zaidi ya 19 ya kutaka kuuawa katika taifa hili la Burkina Faso. Ni kwa nini sana wanataka kumuua Ibrahim Traore? Kuna sababu kadha wa kadha ambazo nataka unisikilize sana mwanaukuu wa Mwafrika ili tuweze kuelewa. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kabisa, haijawahi kutokea kuwa pakiwa na mzalendo ndani ya bara la Afrika alafu kategemea mzalendo huyu akaishi miaka mingi. Tunamwombea sana Ibrahim Traore aweze kuishi miaka mingi, na tunajua pia amejua mbinu za hawa watu, ndio maana unaona majaribio yote haya ameweza kuyakwepa, na majaribio haya yamefanyika na wale waliokuwa ni wanasiasa pamoja na wanajeshi waliokuwa wanatumikia maslahi ya Ufaransa, na ndio maana Mfaransa alikuwa bado yuko kwenye mataifa ya Afrika ili aendelee kucontrol. Na ndio maana unaona tu the moment Ibrahim Traore alipochukua madaraka, Wafaransa kwa sababu wao hawana shida, nyinyi pinduaneni mnavyoweza, lakini tu kosa na dhambi kubwa kwa Mfaransa, anza kuingilia maslahi ya Mfaransa, ndipo utajua Mfaransa ni nani. Ndio maana kuna mapinduzi mengi yamefanyika Afrika, lakini huyasikii yakiwika sana kama ya hawa miamba watatu wa Sahel ambayo ni Mali, Niger na Burkina Faso. Ni kwa nini yanawika haya mapinduzi? Kwa sababu wao waliamua kuondoa kabisa kabisa mazoea na Mfaransa. Ndio maana unaona mfano nchini Gabon mapinduzi yalifanyika, yule Brice Nguema alimpindua Ali Bongo, na Brice Nguema mwenyewe ni Mfaransa pia, kwa sababu hata Ufaransa amewekeza, Marekani amewekeza. There is no way atawakazia Wafaransa kwenye maslahi yao kuwa ili hatulitaki, no. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Lakini sasa kuna mapinduzi mengine mnakumbuka kwa Mamadi Doumbouya pale Guinea, ambapo alimpindua Alpha Conde na yenyewe yameenda tu hivyo hivyo, lakini husikii sana kuliko hawa miamba watatu wa Sahel, kwa sababu hawa sasa wao wameamua kabisa kuvunja mahusiano ya kidiplomasia na Mfaransa. Kwa hiyo historia imeonyesha hivyo kuwa wazalendo wa Afrika, Mwafrika anayejitambua na anayetaka kuamsha wengine, manake huwa anauawa haraka sana. Ndio maana wana usemi mmoja kule wanasema kill one terrify 1000 people. Manake huwa mtu mmoja alafu tishia wengine 1000, wakiona mwenzao walivyokufa wataogopa. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa Ibrahim Traore pamoja na wenzake. Wao hawaogopi. Wao wanachokifanya ni kuhakikisha kuwa kuweka mbele ule Uafrika wetu zaidi. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Kwa hiyo hiyo ni namba moja ambayo sasa ukumbuke hawa watu wa magharibi huwa hawawezi kumwacha mzalendo. Ndio maana tuna historia za wazalendo wengi wakiuawa na watu wa magharibi. Na bahati mbaya hakukuwa na utandawazi kama ulivyo sasa, maana kungekuwepo na utandawazi kama ulivyo wa sasa, maana yake hata Gaddafi asingeuawa, kwa sababu watu tungepiga kelele. Lakini kumbuka utandawazi sio sana, alafu vyombo vikubwa vya habari ndivyo tunavyoviamini kuliko maelezo. Hivi kama BBC, ukiangalia CNN, ukiangalia hizi CBSN, sijui huko Marekani, Voice of America, umeona Radio Deutsche Welle, ndizo tunazoziamini kweli kweli. Alafu zikawa zinatangaza Gaddafi ni dikteta. Alafu wakati huo sasa basi na sisi Gaddafi alipouawa tukasema dikteta yule amekufa. Kumbe ni uongo, wameua future ya Afrika, wameua kizazi cha Afrika. Walitanguliza kwanza propaganda. Ndio maana aliwahi kuongea Adolf Hitler, aliwahi kusema kuwa utakaposhinda vita ya propaganda ni rahisi kushinda vita yoyote ile. Tunakumbuka Thomas Isidore Noel Sankara ambaye wakati wake wa urais wake 1983 na 4 hapo ndani ya taifa la Burkina Faso, na makamu wake akiwa ni Blaise Compaore, alafu akaambiwa na intelijensia, mzee huyu anataka kukupindua na kukuua. Thomas Sankara akasema kama ndio rafiki yangu anataka kuniua, so let it be. Mimi sina namna, sasa nitafanyaje? Na kweli akapinduliwa kwa kuuawa Thomas Sankara. The same tunakumbuka Kongo pale ndugu yetu Patrice Emery Lumumba, ndio tunakumbuka na ile kwa nakuambia la Colonel Muammar Gaddafi na wengine wengi sana sana, kwa sababu wanajua huyu mmoja akiamka alafu akaendelea na haya anayoyafanya, atawaamsha na wengine waliolala.
Akiwaamsha hao waliolala, manake sisi tutakuwa tuko mashakani. Hawa ni wakoloni the way wanavyowaza. Lakini jambo lingine ni kuwa Ibrahim Traore ameweza kuondoa dhana ya ukoloni. Umeona ile colonial mind kwa Waafrika kuwa kumbe tunaweza tukajitegemea sisi wenyewe, self reliance. Yaani tusimtegemee mtu mwingine kwa mambo kadha wa kadha, na tukamkataa na tukapiga maendeleo kuliko ilivyokuwepo. Sasa hilo ni tatizo, kwa sababu ukijaribu kuangalia manake wengine wataanza kujifunza kutokana na hiyo akili, kukataa kabisa ukoloni, kumkataa shetani na mambo yake kabisa. Yaani maana sasa unajua niwahi kusema hapa kuwa Wakristo unajua wakati wanaongozwa sala ya toba anasema hebu sema ninamkataa shetani na kazi zake. Ndicho ambacho Ibrahim Traore anachokifanya, kumkataa Mfaransa na kazi zake zote, kwa sababu utumwa ule, kuondoa kana na ile dhana ya kikoloni, maana dhana ya kikoloni ndiyo inayotutesa sisi wa Afrika mpaka hatuwezi tukapiga hatua, hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa ndio maana yake. Kwa hili ni swala lingine la pili. Lakini swala lingine ni kuwa Ibrahim Traore anajaribu kuwaamsha vijana. Mind you, Ibrahim Traore pale alipo umri wake ni miaka 36, ni mdogo kuliko wewe unayeniangalia hapo kabisa. Ni mdogo. Labda wengine kama hamjafika kwenye huo umri basi yeye ni mkubwa kwenu, lakini ni kijana mdogo ambaye mpaka watu tunashangaa imekuwaje, kwa sababu tunajuaga vijana mara nyingi ni starehe. Nakumbukaga kuna rais mmoja alikuwa anaitwaga Strasser, yule alikuwa ni rais wa Liberia I think, ambaye yeye alipindua nchi na yeye hivyo alikuwa ni mwanajeshi naye. Pindua nchi akaingia pale, zikawa ni starehe kwa kwenda mbele. Yaani maendeleo kwenye taifa hakuna, ni mastarehe, starehe, starehe. Mwisho wa siku amekuja mpaka ameshuka, amekuwa omba omba. Mtu aliyekuwa rais wa nchi ameshuka mpaka amekuwa omba omba. Lakini ni tofauti kwa Ibrahim Traore, kwa umri kama ule ule wa Strasser, Valentine Strasser huyo alikuwa anaitwa, kwa umri ule ule, lakini Ibrahim Traore anafanya mambo makubwa kuliko viongozi wengi wa Afrika ambao wapo, lakini kazi yao sio hiyo, hawafanyi kazi. Kwa hiyo ndio maana hiki na chenyewe kinafanya wakoloni waendelee kumtafuta ili watake kumuua, kwa sababu Ibrahim Traore amekuwa ni nuru, ni taa ambayo imewaka gizani, ambayo sasa vijana na wao pia vile vile wanasema kumbe na sisi tunaweza hiki kitu, au na sisi tunaliweza hili jambo. Ndio maana unaona manyang'au wanamtafuta waweze kumuua, tena kumuua kwa kupitia watu wa ndani pale pale ndani ya taifa la Burkina Faso. Na ndio maana unaona juzi hapa huyu mwamba, ndio maana mimi siku zote namfananishaga sana na Comrade John Joseph Magufuli, Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake, amina. Huyu Comrade John Joseph Magufuli, huyu mwamba naye Ibrahim Traore ameenda kudili na wale mafisadi, naweza kusema mafisadi wale amedili nao, tena wengi ni wanasiasa, na mwingine mmojawapo ni huyu Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye alikuwa ni kiongozi. Kumbuka huyu ni colonel. Sasa watu wanajiuliza amewezaje? Kwa sababu Traore yeye ni captain kijeshi, na kutoka colonel mpaka kuja captain ni mbali sana, ukumbuke, kwa sababu kutoka captain kuna cheo kingine hapa ambayo kipo hapa, alafu kuna luteni kanali, alafu ndio kanali mwenyewe sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa amewezaje kumpindua mtu wa cheo ambaye ni kama wanne mbele yake? Ni kwa sababu wazee walimwambia Ibrahim Traore kuwa inabidi sasa uweze kuchukua nchi kwa sababu ya huyu bwana sasa hatumuelewi the way anavyoendesha nchi huyu Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye alikuwa kijeshi ni kanali ambaye walisaidiana na Ibrahim Traore kupindua ili taifa la Burkina Faso. Lakini akaona Traore akaona tena mambo ni yale yale, ndo wazee wakamwambia bwana, hebu fanya namna hapa. Ndio Ibrahim Traore ikabidi afanye namna ya kuweza kupindua pale. Kwa hiyo maana yake ndugu zangu ni hivyo. Kwa hiyo ni sababu pia nyingine. Lakini sababu nyingine ni vile alivyowanyang'anya hawa wakoloni mali walizokuwa na miliki, mfano migodi ya dhahabu. Amenyang'anya projects mbalimbali ambazo zilikuwa mikononi mwa hao watu. Mfano unakumbuka alinyang'anya migodi ya dhahabu kutoka kwenye makampuni ya Uingereza, alinyang'anya migodi ya dhahabu kutoka kwenye makampuni ya Ufaransa, akanyang'anya na baadhi ya vitu ambavyo sasa inabidi ni hawa raia ndio waendelee kuvifanya, sio wale watu kutokea huko nje. Ndio maana yake. Kwa hiyo Huyu bwana ndio Ibrahim Traore, mtaalamu huyu ambaye sasa tumekuwa tukimwongelea hapa mara kwa mara. Hii ndio sababu ya kumtafuta ili waweze kumuua. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni kwa kuendelea kutusapoti kwa kusubscribe, kulike pamoja na kucomment na kushare pia video zetu. Asante sana.